Jumapili tunamsimamisha mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo katika maisha yako.
Yes. Amen. Amina.
Awe ndio mdhamini wako katika agano la maisha yako.
Amen.
Na ameniambia ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya meza ya Bwana, na ni meza ya kiagano.
Yes.
Sema ya kiagano, ambayo inakuwa na mwili na damu ya Yesu.
Ya kiagano. Amen.
Lakini maelekezo ambayo nimepewa, ile damu itakuwa ni nyingi kwa sababu unatakiwa kupewa damu ya Yesu ambayo utakayoitumia kwa muda wa siku 3 nyumbani kwako.
Yeah. Yes. Yes. Amen.
Hili ni jambo ambalo na mimi mwenyewe limenishangaza, na kwa sababu hiyo hatutatumia vile vikombe vya hapa, vitatumika vikombe maalum ambavyo ni vya madhabahuni.
Yes. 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 Yes.
Hivyo vikombe manake ukisha kichukua unaenda nacho na hiyo damu ya Yesu nyumbani kwako kwa ajili ya siku ngapi?
Tatu.
3.
Amen.
Manake siku 3 baada ya kutoka hapa. Manake ile ya kwanza mwili wa Kristo na damu ya Kristo inakuwa ni siku ya ngapi? Ya kwanza.
Amen.
Inafata siku ya pili na ya tatu, ambayo sasa utaenda kuinywea nyumbani kwako.
Tatu.
Ndio maana vikombe hicho kinatakiwa kiwe kipya na kitakuwa ni cha kwako na kinakwenda kufanya mambo makubwa kwenye nyumba yako.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Nataka ufike mahali uache mazoea, ufate kile Yesu anachosema.
Yes. Amina.
Na niombe kwamba siku ile ya Jumapili watoto wote ndio wanawekwa wakfu kupitia mafuta maalum ya kuharibu na kufichua uchawi na uganga na ushirikina katika maisha yao.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Juzi tulitumia umande kwa ajili ya kuwabariki, lakini Jumapili manake tunaanza nao mapema kabisa, ni mafuta ya ajabu ambayo yanaenda kuua mbegu ya kiagano ya uchawi na ya uganga na ya ushirikina ndani yao.
Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Kwa hiyo hakikisha kama ni wanafunzi, ni watoto, unakuja na familia yako yote ili uweze kuwekwa wakfu siku ya Jumapili.
Amen. Amen. Amina.